Kumbukwa kwamba ni moja kati ya wale makocha wazawa. Amekuwa na wakati mzuri pia tangu aanze kuifundisha. Pierre Rechantel, Mfaransa huyu. Nikukumbushe kwamba timu yake ya mwisho kabla hajajiunga na Simba ilikuwa ni timu ya taifa ya Congo Brazzaville, na bila shaka sasa wakati wowote ule kuanzia hivi sasa mchezo unataraji kuanza. Mwamuzi Meshak Suda kutoka Singida anafanya subira kidogo kuona namna gani ambavyo anaweza kupokea maelekezo tofauti ama mbinu mbadala kutoka kwa wasaidizi wake. Ni kijana mdogo kabisa, msimu wake wa kwanza huu anachezesha ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kipenga kimepulizwa, shughuli ndio imekwisha anza. Emmanuel Okwi, Nicolas Jean, goal kick. Asante Kwasi, anajaza mpira mrefu, anaingia vizuri, hatari, cheza goalkeeper David Kisu, anajaza tena mpira kule, goal kick, goal kick.
Tazama hii, alipiga ndefu ile, kaja akajaribu kutanguliza mpira, lakini David Kisu akamakinika mpira kuondoshwa, anarejesha tena John Bocco.
Lango la timu ya Njombe, Shiza Ramadhan Kichuya jaza na mimina ule mpira unakwenda juu, goalkeeper David Kisu gonga tena Nicolas Jean,
Alikuwa anajaribu kutafuta nafasi ya kupata goli. Hii ile nafasi Shiza Ramadhan kisha anainua mpira, anaacha goalkeeper Las Jan anakupishana nao mpira ule una
Erasto Nyoni, John Bocco, Bocco na lala anacheza ule mpira, Hussein Akilimali, Hussein Akilimali back four wa timu ya Njombe Mji leo ameamua kula sahani moja. Asante Kwasi anapita sasa, Emmanuel Arnold Okwi, Okwi jaza na mimina ule mbele, poteza nafasi ile. Sasa jaribu kucheza mpira sasa, Bakari Mustafa, Bakari Mustafa, Mustafa Bakari, piga ule mpira
yake, na ndiye anaonekana kuwa na madhara zaidi katika dakika hizi chache, wakati Njombe Mji wao wakimtumia zaidi Dedek Napa pamoja na Ditram Nchimbi upande ule.
unajaza mpira unakuja mlango, Simba wanaandika bao la kwanza dakika ya 17. Simba wanaandika bao la kwanza. Nahodha John Raphael Bocco, mchezaji ambaye huwa mara nyingi hatakiwi kufanyiwa masara, anapoingia kwenye eneo la wazi la ufungaji ananyanyua hoihoi, vifijo na ndelemo. Mashabiki wa timu ya Simba waliofurika kutoka kila kona ya mji wa Njombe na pengine kutoka jijini Dar es Salaam wananyanyuka kwa hoihoi, vifijo na ndelemo. John Raphael Bocco anamfanya Ali Bushiri sasa awe hana la kufanya, na hatimaye Bocco ni yule yule, Bocco ni yule yule unayemjua wewe. Mara nyingine alitumia udhaifu tu wa walinzi wa timu ya Njombe Mji, na si mara ya kwanza Bocco kufunga magoli kama haya. Itakumbukwa siku Simba alipocheza na Tanzania Prisons kule jijini Mbeya, alifanya kitu kinachofanana na namna hii ambavyo unavyoweza kuona. Simba moja Njombe hawajapata kitu.
Hii sasa tunasema kama ni pilipili wasipande kwenye eneo la hatari la Simba.
Kwenda sasa, anaingia vizuri, anakwenda anagonga kule, gonga sehemu ya nyuma ile inaishikia nyavu, mpira unakwenda nje, anakuwa ni goal kick.
Alipiga Jimmy Shoji ikamnasa Etienne Nglajo, lakini hesabu
Asilimia nyingi za kupata goli, ndivyo alivyofanya Etienne.
hakika
Gonga na nyanyua ule mpira unakuja tena kule, bado anapoteza ile nafasi, anajaza, unakwenda mpira ule nje, inakuwa ni goal kick.
nilikwambia kwamba bado safu ya ushambuliaji ya Simba ni kutazamwa zaidi. Maana Arnold yule yule ambaye alikuwa eneo la katikati hivi sasa alipanda kwenda kuongeza eneo la ushambuliaji, kasi ile ya kushambulia. Tazama hii, Nicolas Jan aliupiga mpira juu, tayari Manuel Arnold Okwi ameshafika, wakati John Raphael Bocco yupo hivyo.
Asante Kwasi. Erasto Edward Nyoni jaribu kucheza bado, John Bocco, Bocco anawekwa chini, John Bocco, John Raphael Bocco anawekwa chini na referee Meshak Suda alimzunguka, lakini alicheza ule mpira.
Anapita sasa, anakwenda David Obash na Asante Kwasi, peleka ule mpira vizuri, hatari, wanapoteza nafasi ile. Goalkeeper Aishi Manula ana udhibiti ule mpira.
Ilimiminwa sawasawa na Ditram Nchimbi, lakini Etienne Glajo katika nafasi ambayo ilikuwa ni kupress, yani kugusa tu, ikawa ni shughuli kwake yeye goalkeeper Aishi Manula katika eneo sahihi kabisa, anakwenda kuchukua mpira kilaini, anauweka kwenye maya yake akisindikizwa.
Mpira ni mapumziko, dakika 45
Wanahitaji kuongeza zaidi ubunifu ili kuongeza idadi ya magoli kwa namna ambavyo walikuwa wanatengeneza nafasi, wakati Njombe Mji kwa zile nafasi kutafuta nafasi ya kupata ushindi ama sare ili iweze kuwasaidia katika.
ya mchezo huu wa leo. Mwamuzi miongoni mwa waamuzi ambao huu ni msimu wake wa kwanza, anajaribu kuona tathmini ya haraka haraka na shughuli imekwisha anza. Hiki ni kipindi
Wakati Njombe Mji wanapeleka upande ambao Simba walipeleka katika kipindi cha kwanza.
Bakari Mustafa, lakini goalkeeper Aishi Mana Pierre Rechantel, kocha huyu mkuu Faransa wa timu hii ya Simba, wakipinga ama wakipingana na maamuzi ya mwamuzi. Aishi Salum Manula anapanga safu yake ya ulinzi. Wakati huo huo mpira wa adhabu, na huyu ni Ali Bushiri akiwa na msaidizi wake Mrage Kabange. Pigwa shuti kule, mpira unakwenda nje. Ditram Nchimbi, moja kati dogo machachari zaidi. Bakari Mustafa gonga tena chezo ule mpira, peleka tena maridadi huku, unawekwa tena vizuri, anajaza na mimina ule mpira unakuja, goalkeeper Aishi Manula ananyaka. Takriban dakika 5 hivi Simba hawajafika katika lango la Njombe. Kichuya Shiza Ramadhan, lakini bado Shid Juuko Murshid, mpira mrefu sasa anaingia Mavugo, yule ni Bocco. Bocco ambao umecheza
Aishi Manula kazi yake kubwa ikiwa ni kutazama vipi pako salama.
kwenda juu, bado anacheza ule mpira sasa. Wanaangalia vizuri wachezaji wa timu ya Simba, wanarejeshwa. Mavugo, Mavugo, hatari, gol! Yule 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 John Raphael Bocco, mara hii akiwa mtulivu, akipokea pasi kutoka kwa Lodi Mavugo, na anawanyanyua kwa mara nyingine wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba, wanawafanya wana wa kidedea, kila mmoja kwa furaha alionayo. John Raphael Bocco, mchezaji wa zamani wa timu ya Azam FC. Waswahili wanasema ukisema cha nini wenzako wanasema nitakipata lini. John Raphael Bocco, bao la pili.
Na hii tunasema wakati mwingine mazoea hujenga kawaida, mazoea ni kama sheria. Ndicho ambacho John Raphael Bocco anakithibitisha hapa. Mara kadhaa amekuwa ni sumu, amekuwa ni chachu ya matokeo kwa upande wa Simba. Tazama nafasi hiyo ilichongwa moja kwa moja. Shomari Kapombe, nilizungumza kwamba hao walikuwa ni wale wale waliokuwa Azam waliokuwa wakileta madhara mara kadhaa. Hapa sasa vile vile wanaonyesha kwamba wanakifanya upande wa kule kwa Azam, vile vile wanakuja kuonesha upande huu. Safu yao ya ushambuliaji kutoka eneo la ulinzi, John Raphael Bocco anatoa
Sasa Shiza Ramadhani Kichuya, haya anajitangulizia tena goalkeeper, ishara anampa Aishi Manula, anamwambia mpira huo unakuja,
alama za kitaalamu hizo za kiufundi.
na bila shaka mwenyewe amekwisha fahamu.
Naam, na wachezaji pia wamefahamu
Bakari Mustafa gonga na jaza na mimina ule mpira unakwenda tibu haraka haraka, anajaribu kucheza David Obashi na katika ule mpira bado hajawa na utulivu anapo David Obash, Ditram Nchimbi peleka mpira wa ovyo kabisa unakwenda nje na goal kick.
kufanya, bado miguu yao
Kapombe, Kapombe, Shomari Kapombe.
katika eneo lile la katikati mwa uwanja anaifanya sawa sawa.
Haya mabadiliko haya yanamsubiri Shiza Ramadhan Kichuya ili aingie Haruna Niyonzima. Naam, Shiza Ramadhan Kichuya anatoka taratibu kabisa.
Na nafasi yake sasa anachukua Haruna Niyonzima Hakizimana Fadil. Ubash, lakini anadhibitiwa. Ubash, mpira unakwenda nje.
Bado mguu wake ule ni kama huko sawa hivi, mara kadhaa anapopiga mipira anafika kwenye eneo la hatari. David Nakpa,
Kati dakika 90 zimetimu na dakika 4 ndizo zinazoongezwa.
mpira Rafael Siame bado ilikuwa ni shughuli kwake yeye kuweza kufikia kwa wakati.
Na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Simba.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.